Praise God, church. It's a beautiful morning. It's a good day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. The 28th June 2020, and we are here to share the word of God. We are here to learn about the great news that were brought by God for us to be saved, to be motivated, to be uplifted, to be corrected, and to give us a testimony that we're going to cling to every day about the strength and power of the blood of Jesus. Siku ya leo tunaenda kuzungumzia kuhusu malipo ya kufanya mema. Tunajua ya kwamba kila mtu huvuna alichopanda. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda wizi utavuna wizi, ukipanda mbegu iliyo njema hakika utavuna kilicho chema. Na kabla tuyasome maandiko, wacha tukajikabidhi mbele za Mungu kwa ajili ya neno la leo. Bwana, tunasema asante, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza Mfalme kwa jinsi ulivyo mkuu. Uaminifu wako kwetu tumeuona, na baraka zako za asubuhi ya leo tumezishuhudia kwa kutupa afya njema, kwa kutupa amani, kwa kutuongoza na kutulinda. Jehova, tuna hakika ndani ya jina lako takatifu ya kwamba uko pamoja nasi, na tunapoenda Mfalme kusimulia, ewe Mungu, ni neno lako kulitafakari. Acha Bwana ukatuongoze, katuwezeshe, katufundishe na kututetea, ili ya kwamba neno hili likatoke sawasawa na mapenzi yako, likatupe mwongozo tunaohitaji kila siku, maana ndiwe mwaminifu. Na ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tukiwa bado tumeshikilia katika mada yetu ya leo, malipo ya kufanya mema, basi somo letu la utangulizi litatoka kitabu cha Zaburi ya 13. Nitasoma. E Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie. Uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Na tunaendelea kusoma somo letu la kwanza likiwa kitabu cha Zaburi 22 fungu la kwanza hadi 14. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe. Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote pa wawili pamoja, wakafika mahali pale walipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Tunaendelea na masomo yetu, kitabu kile cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 40 hadi 42 unasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu yeye ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Nitarudia mstari ule. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Tukienda kwa somo letu la mwisho kutoka kitabu cha Warumi 6 fungu la 12 hadi 23. Nitasoma. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata makazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhulma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema. Ni nini basi tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu nashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatahayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndivyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tunaona ya kwamba kutoka vitabu vyetu vinne tulivyovisoma ni Zaburi, Warumi, ni Mwanzo na hata Mathayo, kuna vile tunavyoelezwa ama kuna vile tunavyoonyeshwa malipo ambayo kila mmoja wetu anapokea kulingana na alichokipanda, ya kwamba unapopanda mema hakika utavuna mema. Maana tunaambiwa hapo zamani tulikuwa tumeishi katika dhambi, lakini kwa ajili ya upendo wa Mungu ulivyo mkuu akamtoa mwanawe akatufia msalabani, tukatolewa katika dhambi ama tukatolewa katika mauti, kwa sababu akamtoa na damu yake ilipomwagika pale msalabani ikazibeba dhambi zetu zote na ikatupa uzima tena, ikatupa uhai, ikatupa nguvu mpya ya kuitwa wana wake. Na tunazidi kuona ya kwamba katika kutii kunazo baraka zake. Maana tunapoangalia pale katika kitabu cha Warumi tumeambiwa pia katika kutii kunazo baraka zake ambazo tunazipata. Na ni unapotii kama vile Ibrahimu alipoambiwa na Mungu ya kwamba akamtoe mwana wake wa pekee Isaka kama sadaka ya Bwana.
Hakusita wala hakugairi, hakufikiria kwamba huyu ndio mtoto pekee ambaye niko naye, ni mtoto ambaye hata nimemzaa katika umri wangu ulio wa uzeeni, na hakuna njia ingine ama jinsi ingine naweza pata mtoto mwingine kwa sababu umri umepita, ni mtoto mmoja. Akamchukua tu mtoto jinsi alivyo, akikumbuka ndani yake ya kwamba Bwana ndiye amemnipa mtoto huyu, kwa hivyo nitamtoa kwa ajili ya Bwana. Akatii sauti ya Mungu na kumpeleka kumtoa kama sadaka. Na alipokubali kutii ama kusikia sauti ya Bwana, Mungu naye akalipa kwa kutoa ndama akaweze kutolewa kama sadaka badala ya mtoto yule. Kwa hivyo Isaka akapona. Isaka hakuuawa ama hakutolewa kama sadaka, kwa sababu Mungu alipomjaribu Ibrahimu na kuitikia, basi naye Mungu akaona ni vyema ambariki Ibrahimu kwa kumpatia ndama badala ya mwanawe. Na tunamwona pia Dora. Dora alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa akitengenezea watumishi wa Mungu ni nguo nzuri nzuri. Alikuwa akizitengeneza, alikuwa ni fundi wa nguo maarufu sana. Na tunaambiwa alipokufa watu wengi walilia sana kwa uchungu, na kilio kile kilimgusa Mungu na akaona arudishe maisha yake tena. Maanake ni mtu ambaye alikuwa ameishi katika ile jamii akitenda mema. Alikuwa ameishi katika ile jamii ama katika kijiji kile, katika ukarimu, katika kujitoa, katika kujitolea, katika kila hali. Ambapo ni swali tunajiuliza asubuhi ya leo. Je, hata leo tunapoondoka ulimwengu, ni mambo gani tutakumbukwa nayo? Ni kilio gani ambacho watu wengi watakililia mbele za Mungu kwa yale ambayo tutakuwa tumeyatenda? Je, watu watalia na kusema hakika huyu mtu alikuwa ni wa maana kwetu, alitufanyia hivi na hivi? Ama watu watalia na kusema afadhali ameenda kwa sababu alikuwa akitutesa, alikuwa akituhangaisha, alikuwa na kiburi. Je, asubuhi ya leo katika wakati huu ambao unaendelea, unapokuwa na vitu viwili ama unapokuwa na zaidi ya yule jirani yako ambaye hana, je, umenyosha mkono na kumtendea mema? Je, umenyosha mkono na kumkumbuka? Je, ni kitu gani ambapo hata leo tukisimama mbele za haki, hakika utakumbukwa kwa yale ambayo umeyatenda? Maana linatupa hakika kwamba kunayo malipo ya kufanya mema. Haijalishi watu watashukuru, haijalishi watu wataridhika. Kawaida yetu kama wanadamu, hata ukamtendea nini, hataridhika, hata ukamfanyia nini, bado atatafuta sababu ya kulaumu, bado atatafuta nafasi ya kusema hapana, ni kweli alifanya, lakini mahali hapa hapana, alikuwa mchoyo. Lakini unapofanya unaambiwa tutende wema na uende zako, tena wema na uende zako. Ndiposa hata huyu Yesu alipopita katikati ya yule mji akifanya miujiza, akiponya wagonjwa, akipata kuwapa vipofu kuona tena, akifungua bubu na kuongea tena, akiwatoa wale mashetani ndani ya wale watu, hakujali atapata faida gani ama hakujali ni malipo gani wale watu watampatia. Alitenda kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na tunapata kwamba alikumbukwa juu ya hayo. Alikumbukwa kwa kufungua watu, alikumbukwa kwa yale makuu ambayo aliwafanyia watu. Paulo na Sila walipofungwa gerezani, wakakumbukwa na yule jailer, wakakumbukwa na yule askari ambaye alikuwa amewekwa pale gerezani kwa ajili yao. Aliwakumbuka namna gani? Kwa jinsi vile walikuwa wamesimama wakimuomba Mungu mpaka geti zile zikatetemeka ama ardhi ikatetemeka, zikafungua lango lile, wakawa huru. Mpaka askari yule akashtuka akasema, lo, ni Mungu gani huyu mnayemuomba? Maana hakika ana nguvu. Na akauliza, ni inawezekana pia familia yangu ikapata kuokoka. Asubuhi ya leo, kwa ajili ya zile baraka ambazo Mungu ametupa, kwa ajili ya kile kipawa ambacho Mungu amekupa, kwa ajili ya ile nafasi ya kazi ambayo Mungu amekupa, kwa ajili ya ile nafasi ambayo Mungu amekupatia kuishi na kuona siku ya leo, ni jambo gani umetenda? Ni jambo gani utaenda kutenda mpaka litaweza kukumbukwa, mpaka litaweza kuandikwa katika kitabu cha kumbukumbu? Maana tunamwona Mordekai. Mordekai alikuwa anasimama ama alikuwa ameketi pale nje ya mlango akiombaomba, akiwa mwanawe Esther ako mle ndani kama bibi ya mfalme. Na katika kukaa pale, Hamani alikuwa amemdharau sana. Lakini kuna mambo mengi yalikuwa yanafanyika na yalikuwa yanaandikwa katika kitabu. Kuna ule wakati ambapo alikuwa ameisikia njama ya kumuua mfalme na akaweza kuidokezea na akaokoa maisha ya yule mfalme. Na inaambiwa ikaandikwa katika kile kitabu cha kumbukumbu. Na siku ile mfalme akakosa amani, akakesha, akaitisha kile kitabu na kutazama, akaona kuna jambo jema ambalo alifanyiwa na Mordekai. Akauliza, je, kwa hili jambo jema ambalo huyu Mordekai alinifanyia ni kitu gani alilipwa?
Ikasemekana hakuna chenye alipewa. Na akauliza, je, ni kitu gani kinaweza pewa kwake? Hamani akaongelea vile anaweza zawadishwa, akifikiri ndani yake ama akihisi ndani yake ya kwamba ni yeye anaenda kuzawadiwa, akajiona bora zaidi. Kumbe atatumika kwa ajili ya kumuinua Mordekai. Kwa hivyo siku ya leo, yale mema unayoyafanya, Mungu anaenda kuyakumbuka na anaenda kutumia hata wale adui zako ambao hawangetaka wewe uonekane, hawangetaka wewe ujulikane, ya kwamba ni wale wale watatumika ili ukaweze kulipwa. Wale wale ndo wataweza kutumika kwa ajili ya baraka za Mungu. Ni wale wale watatumika ili ya kwamba mataifa yote yakajua ya kwamba kunaye Mungu anayetukumbuka. Maana ni kupitia jambo lile Mordekai akapata kuheshimika, na ikawa ni mwanzo wa kuinuliwa ama ni mwanzo wa ushuhuda unaotayarishwa kwa ajili ya maisha ya Wayahudi wote, ukombozi na utetezi. Na ikawa ni mwanzo pia kwa Ibrahimu ya kwamba mtoto wake atapata kuokoka na kuwa hai tena, na zikawa ni baraka kwake zaidi kwa ajili ya utiifu wake. Na ndiposa ni baraka hizi hizi ambazo asubuhi ya leo tunazozipata tunapoishi katika kuyatenda mema, tunapoishi katika uaminifu. Maana tunaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hivyo tunapotenda mema hapa duniani, tunapokumbuka maskini, tunapokumbuka wale ambao hawana, tunapoombea wenzetu, tunaposimama na kujinyima kwa ajili ya wengine, kunayo taji ambalo tutavishwa. Hivyo mpendo, usikate tamaa, usichoke kutenda mema, usichoke kumtendea mwenzako mema na mazuri, usichoke kusimangwa, usichoke kuteseka kwa ajili ya utukufu wa Mungu, maana kunayo karama ya uzima wa milele ambayo Mungu ametupatia. Mbarikiwe sana na Mungu azidi kuwatia nguvu na kuwasimamisha mnapoendelea kutenda mema. Ninasema ni asante kwa neno lako Jehova, Mungu wa Israeli, umejawa na neema na utukufu. Tunakutukuza na kuliabudu jina lako, maana hakuna kama wewe. Asante kwa neno lako na ahadi zako, tumeuona utukufu wako. Hivyo Bwana, katuhimize kuyatenda mema, katuhimize Bwana kuyalipa mema hata tunapotendewa mabaya, tunapoonyeshwa uovu, Bwana ukatusimamishe tukaonyeshe wema. Tunapoonyeshwa chuki, kazidi kutusimamisha tukaonyeshe upendo. Tunapoona mfalme wa amani kunazo hasira, katufundishe amani. Katufundishe ewe mfalme yote mema, ili kwa ajili ya utukufu wako tukapate kutumika kama vyombo. Nasema ni asante, maana unatupenda na unatutetea. Wagonjwa watafunguliwa na kupona asubuhi ya leo. Waliokata tamaa, Jehova utawasimamisha, na ni kwa ajili ya hayo mfalme kuna ushuhuda utatoka siku ya leo kwa ajili ya wana wako. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, maana unaweza. Na ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante Yesu.